Mambo hayamaliziki hapa. Walau anna idha mitna turikna, lao ingelikuwa vifo vyetu ndio basi, ukifa ndio umesalimika. Lakana almautu rahatan likulli hayy, ingekuwa mambo hivi ndivyo yalivyo, kwamba watu wakifa ndio basi, wallahi mauti ingekuwa ni mapumziko ya kila mtu aliyekuwa hai, ingekuwa hakuna kitu baada ya kufa. Kuna watu tunateseka katika hii dunia mpaka tunatamani kufa. Kuna watu wanateseka katika hii dunia mpaka wanatamani kutoweka. Kwani hatujasikia wamejinyonga? Kwani hatujasikia wamejitundika, wamejitupa? Kwa maana gani? Kwa maana kwamba hawataki tena maisha, imewatosha, hawataki kuendelea. Kilichowakuta basi ndio wanafanya mambo ya ajabu, mpaka mtu unaulizi, kangojea gari inapita, kaeka kichwa chake chini ya tairi, kajitupa katika ghorofa ya 10, kajitupa kwenye boti baharini. Yule aliyekuwa timamu hawezi akafanya vile, ima anaugua, amechanganyikiwa, amepata mambo yaliyompelekea mpaka kukata tamaa, hataki tena kuishi. Sasa ingelikuwa kifo ndio mwisho wetu, kwamba hakuna jambo lingine linalofuata, lakana almautu rahatan likulli hayyin, vifo vingekuwa starehe, ungekuwa wewe umekuwa umepumzika kwa kila. Lakini nini? Walakinna idha mutna bu'ithna wa nusalu an kulli shay. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tukifa tunakwenda tena kufufuliwa, alafu sio kufufuliwa tu, wanusalu an kulli shay'in, tutaulizwa kwa kila kitu, tutaulizwa. Sasa kuna kupumzika huko? Hata wewe ulijitundika, ukifa ukijiua, utakwenda kuuliza kwa nini ulijiua. Na mimi nilisema wala tulqu biaidikum ila tahluka, si nilikataza mimi usijiue, kwa nini umejiua? Una jambo la kujibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sio hilo tu, na mengine mengi. Ndio Allah anasema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Wa kulla insanin, na kila mwanadamu, alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Yote unayoyafanya ni recorded, yanarekodiwa madogo kwa makubwa. Utapewa faili yako siku ya Kiyama, utapewa kurasa zako, kitabu chako kile kilichorekodiwa yote utapewa. Utaambia haya hapa uliyoyafanya yote, ikra kitabak, soma mwenyewe kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasibu haumuqra'u kitabiyah inni dhanantu an. Pokea kitabu kwa mkono wake wa kulia, atawaita watu, njoni musome kitabu changu, tizameni, kushare furaha yake na kila mtu atakuwa pahala pazuri. Allahumma ja'alna minhum ya Rab. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitaha lam uta kitabia, ya laitani lam uta kitabia, ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu. Aya hizi ni maarufu mno, zote hizi ni natija ya yale tuliyoyachuma kwa mikono yetu wenyewe na yale ambayo yamerekodiwa.